Sawa, iko sawa. Karibu sana ndani ya mtandao zetu Safari TV, Safari Radio International Live 87.5 Luanda Vihiga County. Leo nimebarikiwa na kufanikiwa kumpata mgeni wangu hapa hapa ndani ya studio mwenyewe hapa atakuwa anajijulisha kwa majina. Karibu sana.
Asante, mie ni Otundo Joseph the Super MC. Nashukuru.
Kabisa. Msimu umekuwa mrefu na msimu ndio unaelekea kuisha, tunangoja mwaka mwingine. Unaichukulia vipi na unaiona vipi?
Tunashukuru imekuwa ni patashika, kumekuwa na up and down ama ukipenda milima na mabonde ambapo kwa masuala ya soka, lakini tunashukuru Mola manake timu yetu ya taifa kwa kina dada iliweza kushiriki mechi za kombe la dunia kule Dominica, na tunashukuru sana licha ya kwamba kumekuwa na mambo ambayo si mazuri sana, tukizingatia kwamba soka yetu ya Kenya kidogo iliweza kushuka chini, lakini angalau tunashukuru manake kina dada wetu wale ama kwa kweli waliweza kutuauni na kuweza kuweka jina la taifa tukufu la Kenya kwenye anga za kimataifa.
Kabisa.
Vile vile jana tu timu yetu ya vijana wasiozidi umri wa miaka 17, licha kwamba tuliweza kupigwa goli 1-0 na vijana wa timu ya Tanzania, tunashukuru tu manake angalau timu ama jina la Kenya linasikika kule nje kisoka.
Ehe. Kabisa kabisa, maybe na wale under 18 ama under 20 utakuwa unazungumzia vipi wale wanadada wale?
Wako sawa, wako sawa, wako sawa, lakini kidogo itabidi tuweze kutia angalau kutia bidii zaidi, ili mradi angalau tuweze pale ambapo tuweza kufika, angalau tuweze kupita kidogo, tuwe juu zaidi.
Kabisa kabisa.
Naam.
Tukija kwa maswala ya nchini Kenya, viwanja ambavyo vinaathiri michezo zetu, utakuwa unalichukulia vipi swala hilo?
Kuzungumzia viwanja ni kwamba manake yule ambaye ndio msimamizi wa, kama sijakosea ni CAF, anaitwa Motsepe iwapo sijakosea, yupo kule Tanzania na kesho atakuwa na zuru taifa hili la Kenya kuweza kuona tumejiandaa namna gani, manake kuna mashindano ya CHAN ambayo yatakuwa yanaandaliwa, yanapaswa kuandaliwa humu nchini Tanzania na vile vile kule Uganda kuanzia tarehe 7 iwapo sijakosea mwezi wa Februari, na atakuwa anakuja hapa kuweza kuangalia viwanja vyetu vipo vipi pamoja na maandalizi tu kwa ujumla.
Kabisa. Ehe. Ehe. Kabisa.
Na ukiangalia viwanja ama ukizungumzia viwanja ni kwamba uwanja wetu wa Moi Kasarani kule mjini Nairobi bado haujakamilika.
Bado.
Uwanja ambao ni wa Talanta Hela Sports Ground pale kando ya barabara ya Ngong bado.
Bado.
Uwanja wa Bukhungu ukienda pale utafikira kwamba unaingia kwenye kinamasi cha maji. Ukizungumzia vile vile uwanja ule wa Nyayo bado.
Nyayo.
Sasa sijui, nafikiri wana Rwanda wale Wanyarwanda watakuwa wanapewa majukumu, watakuwa wanapewa majukumu ya kuandaa CHAN.
Tuachane mambo na uwanja, tuje sasa kwa timu zetu za Kenya, tuje sasa kwa timu za kina dada, pia timu za wanaume. Ufadhili, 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 ufadhili imekuwa jambo ambalo si jambo zuri. Unasikia leo tuchangiwe ili tupate kwenda mahali fulani, tuende kucheza game fulani. Mipangilio ipi ambao wale wana KFF wapi ambao wamepewa nafasi watakuwa wanafanya?
Mimi ukizungumzia ufadhili, mimi labda nenda kinyume kidogo na wewe, manake timu nyingi zetu za kina dada ziko na ufadhili. Ukizungumzia timu ya Ulinzi Starlets, Kenya Police Bullets, nikizungumzia Zetech Sparks, zile ni timu ambazo zinapata ufadhili ambao uko sawa. Lakini nikizungumzia timu ya Bunyore kidogo, Bunyore upoja kosa ni Bunyore Starlets wale bado hawajapata mdhamini licha ya kwamba wanajaribu sana kucheza.
Kabisa.
Juzi tu waliweza kutitigwa, iwapo sijakosea ni mabao mangapi?
Mawili.
3-2 ama kitu kama hicho. Juzi walicheza kule mjini Ruiru wakichuana na timu ya Zetech Sparks wakaweza kutitigwa 2-1 iwapo sijakosea.
Kabisa.
Lakini tunasema kwamba lazima soka ya kina dada iweze kuzingatiwa. Maana ukiangalia sasa hivi timu yetu ya kina dada iliweza kushiriki kombe la dunia kule Dominica, na lazima sasa tuweze kuwekeza sana kwenye soka ya kina dada.
Kabisa.